Kwa hiyo nilikuwa naongea, kuna mabinti wengi kwa sababu ameachwa na mchumba wake, anahisi watu wanamzomea, anaanza kukosa amani. Ndio maana nakwambia wakati mwingine kubali matokeo kwamba ameniacha is okay. Lakini si tulionana pale nini Mark? Si tulionana pale wakati tunazunguka mle. Nitaenda tena kuzunguka, nitakutana na mwingine. Kwa sababu yeye hakuwa wa mwisho. Kama tulionana kwa matatu, nitasimamisha mengine pale barabarani. Nitaingia humo. Nitaangalia siti za kukaa ambazo kuna ndo nataka hapo. Kwa sababu kama nilikutana kwenye matatu, sitakutana tena na wengine. Kwa nini nikate tamaa? Yaani wakati mwingine jifariji. Sema huenda sijaachwa na mchumba, nimeachwa na matatizo. Kuna watu unaweza ukasema amenichumbia, ameniacha, amenikimbia. Kumbe wakati unaomba kanisani ulikuwa unasema Baba nipiganie, nipambanie, Mungu akakusikia. Na akakuangalia akaona huyu Boko Haram atakutesa. Akakukimbiza mapema. Wewe unabaki kulia, hey, jamani, niliweka moyo wangu kwake, sijui nimkabidhi kila kitu, ameniumiza kwa kweli. Mungu anasema wewe ungejua. Bora uchelewe upate kilicho sahihi kuliko kawai kuingia prison. Ndio. Sio kila unachokiona kwenye mawazo yako kiko sawa, kwamba kiko sawa kweli. Wakati mwingine kuna vitu sisi tumeviona viko sawa, lakini Mungu anaona haviko sawa. Ndio. Waulize wachungaji, kuna wakati Mungu anaweza kumuondoa Mkristo kanisani, ukaumia, ukasema jamani, jamani, kumbe Mungu alikuwa anamuona baada ya miaka miwili anapasua kanisa. Kama kumuondoa mapema. Sasa ni moyo unaniuma, kilikuwa kifaa, alikuwa ananisaidia. Mungu anasema we, huyo ni mpasua kanisa, nimemuondoa ili kanisa liwe salama. Amen. Kuna marafiki wengine ambao unaweza ukashangaa, alikuwa rafiki yako lakini siku hizi wala. Usilazimishe. Kama Mungu amemuondoa mtu kwako uwe na amani, kwa sababu huwezi kujua kwa nini kamuondoa. Hujawahi kuona kuna watu wameng'ang'ania marafiki alafu anakuja kuchukulia mume wake? Unang'ang'ania marafiki anakuja kuondoka na mke wako. Unang'ang'ania marafiki kumbe ndio wabaya hao. Sometime ukiona mtu ulikuwa rafiki sana alafu Mungu akaamua kumuondoa polepole, using'ang'ane. Ngoja nikwambie maneno magumu kidogo. Maadui wengi tulio nao ni wale ambao waliwahi kuwa marafiki zetu. Ndio maana nawaambiaga watu usifunguke. Mnaelewa neno kufunguka? Usijiachie, usiexpress, yani usitoe kila kitu kwamba huyu ni rafiki yangu tumeshibana. Kuna sentensi nitaka niongee, lakini kwa sababu niko madhabahuni sio nzuri. Kama mnaniruhusu, mko okay? Mtakuja kesho? Nyosha mkono kama mtakuja kesho ili na usipofika ukashughulikiwe. Amen. Unaposema huyu ni rafiki yangu tumeshibana sana, hebu niambie, chakula ulichokishiba huwa kinaishia wapi? Huyo uliyeshibana naye sana, kuna wakati atatakiwa kwenda toilet. Baada ya kuwa chakula atakuwa uchafu. Ni lugha ngumu. Ha? Huyo unayesema tumeshibana sana, tumeshibana sana, lakini baada ya kushiba huenda ikageuka sio chakula tena, uchafu. Ndio maana nawaambia uwe na marafiki sawa, lakini usifunguke kila kitu, kwa sababu watatumia hicho kila kitu kukumaliza. Siku zote watu waliotuweka open, waliotunini, ni wale ambao tulifunguka kila kitu kwao, wanajua in and out, wanajua kila kitu. Madhaifu yako uliwasimulia, uliwaambia, ndio wanakumaliza nayo. Ndio maana Waulize wanasiasa, muulize Nderito, wanasiasa. Wanasiasa wale ambao walikuwa chama kimoja, one party, alafu wakaseparate. Sikiliza hotuba zao, anavyomtwanga mwenzake, anaibua mpaka vitu mnashangaa, anaibua mpaka nasema ueleze zile hela ulizochukua kwenye nani ukazichukua, we ulifanya hivi, eleza ziko wapi? Kuna ujenzi wa barabara ilikuwa inajengwa mahali fulani, ilikuwa zijengwe njia mbili, moja ukachukua hela, kataa. Wananchi, he? Kumbe anasema huyo mwizi. Ndio anaanza kusema huyo anagombea urais huyu. Hivi mnaelewa? Hapana. Kila lita ya mafuta ana shilingi 100. Akatai. Mnaanza hey, hey. Kumbe tu huyu anatupandishia bei. Anabaki sasa kama na 100 lakini si ni biashara. Amesha kuanika. Kwa sababu gani? Wakati unapanga ulimshirikisha kwamba bwana, kuna mradi nimeongea na watu wa mafuta, wakileta hapa Kenya 100 itakuwa ya kwangu. Kwa hiyo nimeongeza hapa shilingi 20 kila lita. Kweli Na yeye akapata hela akampa kidogo. Siku wakigeukana hawa, siri zote utazikuta barabarani. Ndio maana hapa niliwahi kuwaonya tukiwa pale pale kwenye tenti. Nikasema usiwaamini wanasiasa, hawako serious. Nikawaambia mutagombana, mutakosana, hawa jamaa leo watatukanana, kesho utawakuta hotelini wanakunywa chai. Leo unawakuta wale ambao walitukanana wamejiunga chama kimoja, wanagombea kuondoa mwingine. Wanasiasa hawana adui, hawana rafiki. Wao wanatafuta opportunity. Amen. Mwambie jirani yako, kama nilikuwa nakuchukia nisamehe tu. Endelea na chama chako. Nilikuwa najua ipo siku tahamia kwangu. Kwa hiyo marafiki wale ambao tulifikiri wako vizuri ndio wanaotumaliza. Ndio wametumaliza. Angalia mabinti wengi wamekosa wachumba kwa sababu ya marafiki. Rafiki akaenda kwa mchumba akamwambia uongo na nini, mchumba paka akakataa. Unashika huyu unasema nini? Ndio maana nawaambia wasichana, acha kiherehere. Saa nyingine ukipata mchumba nyamaza. Sasa nyie mnaona ni kama sifa kuambia sasa mnifikiri siolewi. Nimempata fulani. Unawasimulia na watu ambao mko wote sokoni. Wote mnatafuta soko. Kwa nini wasipindue avocado yako ibaki wachukue avocado hiyo? Be careful. Kwa hiyo hatukiachwa, hebu kubali, usipaniki, usifanye, yani ufike mahali useme inawezekana Mungu kuna kitu ananiokoa nacho. Kubali ili uondoe stress. Sasa wewe unakaa na stress, kula siri, wewe ulala usingizi ya uchi, sijui nini, anaamka asubuhi macho mekundu utafikia anavuta bangi. Unamuuliza kwa nini mchumba, mchumba? Wewe unashindwa kulala, mwenzio anangorota kama jeneza ya kanisa. Wewe unashindwa kula, mwenzio anakula anashusha na vitu baridi. Wewe unashindwa, kwa nini uteseke na mtu? Kubali. Amen. Ndio, kuna wakati unashangaa uchumi umekataa. Uliazima pesa benki, ulikuwa na loan, ukafanya biashara zikakataa, deni liko hapo. Unaanza mimi silali kwa sababu ya deni. Ngoja nikwambie lugha ngumu kidogo. Niliwahi kuambia, kwanza ukiona una deni una akili timamu. Ndio, yani kipimo cha kwamba wewe sio zuzu. Kakope. Ukiona wamekupa una akili. Unafikiri kichaa anaweza kaingia banki wakampa hela? Kwa nini wewe ulienda wakakupa? Ziko timamu. Hakuna haja, kwa sababu kwanza hujaiba. Ulienda ukakopa, ufanye biashara, imekataa. Mwambie nitalipa pole pole, nitapambana. Lakini mimi siwezi kukosa kulala usingizi. Ngoja nikuulize, hivi Kenya inadaiwa bilioni trilioni ngapi? Nderito. 10?
Trilioni. Unamuona Ruto halali, Gachagua halali, wale mawaziri wote wa fedha ni hawalali, wanalala na walinzi nje. Sasa wenye trilioni 14 wanalala, alafu wewe 100,000, 200,000 eti hurari, eti osini, hukuiba. Wewe sio mwizi, uliazima, biashara imegoma, kosa lako liko wapi? Kosa liko wapi? Wewe unapaswa uungane nao kushangaa. Ndio, ungana nao kushangaa kwamba unadaiwa. Sema kwa kweli, na mimi mwenyewe nashangaa, sijui kwa nini, lakini nitalipa tu. Koroma ili ulale vizuri, upate akili ya utulivu ya kufanya biashara. Hey, yaani wewe unashindwa hata kuja kanisani, mimi na madeni, mimi na madeni. Nani alikwambia wanaodaiwa mikopo ya benki hawaendi mbinguni? Nani? Nani alikwambia hawaendi? Kwa sababu hujaiba. Kwanza wanasema mtu aliye kamili madeni ni lazima. Kwa sababu kikubwa kopa, weka kwenye malengo. Kama yameharibika is okay, lakini uwe na malengo. Shida ni wale ambao anakopa hela, ametoka benki anasema sijara kiti moto nguruwe, anaenda anasema kuna magauni sijawahi kuvaa, anaweka hapo. Kuna nini nini, kuna suti za kama Amos, sio kuna nini. Huo ndio ujinga. Pesa ya mkopo sio yako, ni pesa ya watu. Usikubali kutoa pale kwenye mkopo kwenda kununua nyama, kwenda kununua nguo, kwenda kufanya, ile hela sio yako. Amen. Ndio. Sasa wewe unaumia eti kwa sababu una madeni, ndio una stress, ndio unataka kufa. Unakufa ili watoto wako tu naja aja aja awale. Mwambie mwenye deni, nipe muda. Amen. Nipe muda nitalipa. Lakini siwezi kukosa usingizi eti kisa nadaiwa. Tembea kifua mbele. Sema walio na akili Nairobi na mimi nimo. Kwa sababu na benki imeniamini na watu wameniamini, wamenipa hela, natembea kifua mbele, nitalipa pole pole. Kwanza tuna bahati huko Afrika. Wale ambao mmewahi kufika Ulaya na kukaa Ulaya kidogo, Marekani, sijui huko UK. Unajua zile nchi ni wajanja sana. Kila kitu cha thamani hawaruhusu ununue keshi. Keshi haipo kule. Kwanza ukinunua gari keshi, serikali inakuita. Umepata wapi hela? Fafanua. Wao kila kitu mkopo. Unakopa gari la kwanza wanakupa, utalipa pole pole. Nakopa na la mama, chukua. Nakopa na la mtoto, chukua. Nyumba nayo nakopa, chukua. Sijui hiki nakopa, chukua. Kwa unakuta wale wote mnaowaona kama mko na ndugu zenu wako Ulaya, yale majumba yote wanapiga picha hivi ya mikopo, wanadaiwa. Yale magari ya kifahari wameshika hivi, unasema hii anaendesha gari la maana, mkopo. Sijui nini nini, mkopo. Ndio maana kule watu wanafanya kazi usiku na mchana kwa sababu madeni yanamlemea. Lakini sio kwamba hawataenda mbinguni. Yesu akirudi hawajamaliza, watawaachia wenye madeni. Ndio. Unafikiri Yesu atakwambia kwamba sasa wewe huondoki unadaiwa banki, huondoki unadaiwa SACCOS, huondoki unaambia Yesu naondoka. Unamuuliza maswali ya ufahamu. Ukitaka mpaka niwalipe, alafu wao watazitumia wapi? Wanaenda jehanamu. Amen. Na wengine wameokoka wananidai, lakini wote tunaenda mbinguni. Sasa watatumia wapi? Hiyo imeisha. Amen. Tembea kifua mbele, usiache kanisa, usimwache Mungu, usikose maombi. Sijui ulikuwa unaamka usiku naomba eti madeni yamekunyamazisha. Ulikuwa unakuja kanisa eti madeni yamefanya nini? No, kubali matokeo. Daudi akasema mwanangu amekufa. Shughuli imeisha. Leta chakula. Kara, kaoga, piga suti hekaluni.
Kasali huko, sijui walichoongea na baba. Yawezekana alisema mzee, ila hapa umepiga penyewe. Umenichukulia kale katoto. Yawezekana Mungu alisema lakini ulisababisha. Ni kweli. Akarudi yuko sawa. Kaendelea na maisha. Unajua kuna vitu vingine unaviweka kichwani vinakumalizia energy, vinakumalizia kila kitu. Unakitafakari, unakitafakari. Kubali kimetokea. Ndio. Kesho nitazungumza ukiwa na kamama kasumbufu au kamwanamke kasumbufu, kababa kasumbufu, kubali kwamba Mungu huyu ndio umenipa, huyu ndio msalaba wangu. Unajiimbia kawimbo, huyo ni chaguo langu, chaguo langu. Kubali. Yaani huo msalaba ni wa kwako mpaka Goligota. Ndio. Wewe nitakufundisha tu namna ya kuishi nako kesho. Kama kana mdomo ukae nako namna gani? Kama nini ukae nako? Kama ni mwanaume libairi lichoyo ukae nalo namna gani? Kama lina maruga ya madharau ukae naye namna gani? Ni wa kwako. Kubali, kwa sababu hakuna aliyekuchagulia. Hatukuweko. Kuna mtu mmoja alinipigia simu. Mchungaji, mimi kwa kweli, mimi simkubali. Kwa hiyo unatakaje? Mimi nataka tuachane. Unasemaje wewe? Ha? Yaani mimi ndio nikusaidie. Unajua kuna watu wanataka kutupakazia dhambi zao, sisi tu justify. Nikamwambia huo msalaba wako. Mungu hakukupa kichwa cha kufugia nywele. Ni kichwa pia cha kufikiri na kufanya maamuzi. Kwa tutazungumza kesho. Nikwambie kwa nini jana nilisema unaishi na kiumbe ambacho hakiko serious. Nitakwambia vizuri ili ujue maneno mengine anayokutukana mume wako sio kwamba yuko serious. Anayokutukana mke wako sio kwamba yuko serious. Ndio maana anakutukana mchana, ng'ombe wewe, jinga kabisa. Alafu usiku kuna Pasaka. Sasa mzee Nderito unaniangalia, unataka nifafanue nini? Unajua wewe mzee, wewe mzee, mimi wewe ni rafiki yangu. Usinikoseshe na watu. Unataka nifafanue kitu gani? Ina maana wewe uelewi Pasaka. Sasa huyu aliyekuita ng'ombe, mbuzi, sijui kitu gani, unajiuliza sasa. Rafiki yangu, unajiuliza sasa imekuwaje? Si huyu ndo alikuwa ananitukana ng'ombe. Sasa hii meza iko hapa ya Bwana, vikombe, divai na nini. Sasa anakubalije ng'ombe nimshirikishe? Ndio unajua hakuwa serious. Hujawahi kuona unatukana watoto wako, watoto wako kabisa unawatukana, we mtoto mjinga kabisa, huna akili. Alafu baadaye unamwambia we njoo kanunue sukari, maziwa. Hapa umetoka kumwambia ni mjinga. Alafu mjinga unamtuma kanunue sukari, akanunue maziwa, akanunue, atakumbukaje? Kumbe unajua na akili. Ndio maana nakwambia usishike kila neno linalotoka kwenye kinywa cha mtu. Sometime linatoka kwenye stress. Amen. Ukiona yale anayarudia rudia rudia mara kwa mara, ndio unajua huyu yako ndani. Lakini yale ambayo amepanic anaweza katamka chochote. Wala usifikirie. Kuna mtu mmoja, ndo namaliza, muda wangu umeisha. Jamaa wameniongeza dakika 10. Kuna mtu mmoja, mnageuka, umeisha. Kuna mtu mmoja hawakujua kama nipo kwenye hiyo group. Sasa wakapost clip yangu moja inapinga utapeli makanisani. Nataja na zile mbinu wanazotumia kutapelia watu. Sasa kuna mmoja ni miongoni mwa hao wanaotapeli. Sasa wana comment na mimi niko humo kwenye group. Sema huyu jamaa sijui nini makatukana, na wengine wakachangia shambulia humo, na mimi nimo tu nasoma. Soma zile. Alafu mtu mmoja katika wale waliokuwa natukana miongoni mwao. Akasema mimi kama mtu ana namba yake naomba mnipe ili nimpigie, nimchane live, nimwambie kabisa. Mtu mmoja akaiweka hapa akasema namba yake ni hii. Mimi namuona kabisa. Akasema yule jamaa akachukua namba, ananipigia anasema pastor, unaweza ukawa na nafasi maana kanisani tunakuhitaji sana. Na hajui kama mimi nipo kwenye group. Nimemsikia kila kitu. Akasema kanisani tunakupenda sana pastor. Una mahubiri wewe, unajua wewe una injili yako ni unique, iko tofauti kabisa. Yaani na wachungaji wengine wote kila mmoja na ya kwake, ya kwako iko unique. Yaani unatubariki mchungaji. Unapoongelea mambo ya familia uje kanisani kwetu. Mimi nimemsikia aliyotokana kule. Na hapa naniomba niende. Yuko serious? Nishike yapi? Haya ya mwaliko ndio yuko sawa. Yale ya kule alikuwa anajipembeleza tu kujikosha kwa wenzake. Haya ya uje. Na nilienda. Ndio. Yaani nikasema pamoja na ratiba kubanana nitapangua. Huyu ni mtu wa muhimu. Unajua kuna wakati lazima mdhihirishie shetani kwamba shetani, mimi sina msongo wa mawazo. Mimi nimekubali. Ndio. Nilihubiri kwenye kanisa lake na akanialika na tena. Aliponialika mara ya pili ndio nikamwambia, hivi unajua yale maneno uliongea kwenye grupu? Ai. Alitamani alizi pasuke. Akasema kwa hiyo ulikuja wakati ulisikia yale. Nikamwambia na mimi ni mwanachama kwenye hiyo grupu, ila sijawahi kucomment. Akasema mchungaji nisamehe. Nikamwambia nilikusamehe kipindi kile kile. Nilijua unaongea hauko serious. Kwa hiyo ukiona watu wanaongea vitu si wanakusema si na nini, usifikiri kila kitu wako serious. Kuna vitu wanavitamka tu. Amen. Yaani uwe makini. Ndio maana nawaambiaga watu, mchungaji unahamasisha watu kufanya kazi, sio kufanya nini? Ni kama unadharauliza miracle, unafanya miracle idharauliwe. Hapana. Mimi sikwambii Mungu hajibu. Lakini nikikuombea nataka Mungu ajibu kazi ya mikono yako. Ushughulike. Kwa sababu nikikudanganya kwamba wewe utapokea gari kwa maombi, alafu mimi nataka kununua gari, nataka mnichangie. Kwa nini maombi yangu ndio yasingeanza kupata gari? Kwa nini mimi gari yangu mnichangie, ila wewe nikwambie utapata kwa maombi? Kwa nini maombi yasianzie madhabahuni? Muulize jirani yako, umeelewa au umechanganywa? Fanya kazi. Na hapa tutaomba, tutaomba kabisa hapa. Tunaenda kuomba. Maana wako watu wamekata tamaa. Leo tunataka ukubali. Amen. Ukubali kwamba Mungu atafanya. Ukubali kwamba Mungu atakutendea. Ukubali kwamba Mungu atakuinua. Kesho nitakupa kasiloga ni fulani ambako utakuwa unatembea nako kwa mwaka huu. Ambako yani ukipata stress utakuwa unaimba hako kasiloga. Tutakasoma kesho. Sitaki nikupe leo. Nitakupa kesho. Yaani nataka ufike mahali tukimaliza Jumapili, stress zote, misongo ya mawazo, kama ulikuwa urali usingizi, uanze kukoroma paka uweke alarm iwe ni kuamsha kazini. Hakuna haja. Hii dunia tuna maisha mafupi sana. Hivi vitu vingine ni vya kawaida. Kuna neno moja mbali na lile ambalo nitakwambia kesho. Kuna neno lingine ambalo tembea nalo. Yaani jambo likikukuta ujisemee moyoni, mimi sio wa kwanza. Useme mimi sio wa kwanza. Kama umeachwa useme sio wa kwanza kuachwa. Kama umefiwa useme sio wa kwanza kufiwa. Kama biashara imegoma useme sio wa kwanza kufunga duka. Kama sio umefukuzwa nyumba kwenye renti hujalipa useme sio wa kwanza. Tumetupiwa wengi vyombo na mimi ni wa 567.